Okay, bana, leo ni siku ya Love Sound hapa Mlimani City na moja watu ambao wameweza kuhudhuria ni ARISTOTE. ARISTOTE, mambo vipi?
Mambo poa, niambie.
Toka mwingi.
Mimi niko okay.
Niambie kuhusiana na usiku wa leo.
Ah, usiku wa leo yani naona Barnaba katisha. Jumanne kaifanya kuwa Jumamosi.
Okay.
Hayo ni mambo ya WCB. Ndio wanaweza vitu kama hivi vina wenyewe.
Okay, sawa. Umekuwa ukihudhuria katika red carpet mbalimbali. Kwa hiyo unavyoona, unairate red carpet hii hapa max ngapi mpaka sasa?
Ah, hilo swali la mtego silijibu.
Au kwa nini sasa ulijibu?
Niambie. Silijibu tu, yani niulize maswali ya msingi, unaniuliza maswali ya red carpet.
Okay, sawa. Mahusiano la msingi pia kwa sababu wewe ni mtu ambaye una exposure, umealikwa katika mialiko mbalimbali, kwa kweli unairate vipi? Of course ni classic, lakini wewe kwa experience yako wewe. Yes.
Ni nzuri, mimi nimeona ni nzuri na ndio maana ikaitwa red carpet kwa sababu ina red yenyewe carpet.
Okay.
Ni nzuri.
Okay, sawa. Tutaka tufahamu. Barnaba ni msanii, wewe ni mtu wa kwenye mitandao ya kijamii, ni mfanyabiashara pia ambaye umekuwa ukifanya kazi na mastaa mbalimbali. Mahusiano yako na Barnaba yako vipi? Pengine umepata bahati pia ya kusikiliza albamu yake?
Mimi nimeisikiliza kwa sababu mimi ni mwanafamilia wa WCB. Nimeisikiliza sana nyimbo kama ngapi? Kuna Nyundo. Barnaba kwanza, kitu unatakiwa kujua Barnaba ni mwanamuziki. Sio mwanamuziki wa kufoji, sio mwanamuziki wa mchongo. Barnaba sio mwanamuziki rapper. Barnaba ni mwanamuziki aliyekamilika. Anajua kuimba, ana nyimbo kali, alafu ni mkongo kwenye game. Kiasi kwamba kilichokuwa kinamkwamisha Barnaba, watu waliokuwa wanambeba walishindwa kumsogeza Barnaba kumpeleka kimataifa. Barnaba naona mbona age inazidi kwenda, kilomita zinazidi kusoma, muziki wangu unazidi kubaki tu Tanzania, akaamua kujiongeza. Sijui na akaamua kufanya nini? Kujiongeza. Na alivyojiongeza akamwona Diamond, akamwambia Diamond, naomba unishike mkono, nimekwama. Nipo tu Tanzania, hata Uganda sijui Kenya hawanijui, inakuwaje? Mimi ndo nakwambia bro.
Okay.
Alivyomlilia Diamond akasema siwe shida. Kazi yangu mimi ni kusaidia vijana. Nisindikize kwa Sauzi. Unajua kama Sauzi kapata kolabo?
Okay. Sawa.
Kapata kolabo. Na hivi ninavyokuambia hivi Barnaba ameamua kujiongeza kuwa karibu na WCB. Mtegemee kumuona Barnaba kimataifa zaidi, kolabo na wanamuziki wakubwa, muziki wako yani utaenda, yani utafika viral.
Okay. Sawa.
Sijui unanielewa?
Aristotle, situation ya baadhi ya wasanii kumsema Diamond kama vile anawanyonya, lakini bado anawasaidia.
Yes.
Hii unaizungumziaje? Na tunaona leo yupo hapa Barnaba kamshika mkono kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Majibu unayo. Kazi ya Diamond ni kusaidia vijana. Kazi ya Diamond ni kusaidia Watanzania wazidi kusonga mbele, kusaidia wanamuziki wote wafanye nini, wasonge mbele. Hahitaji kupewa fadhila, hahitaji kupewa shukurani. Diamond yuko kwa ajili ya kusaidia watu. Ndio kama hivi kamsaidia Barnaba, sio tu unamsaidia. Hivi ameamua kujiongeza kwa karibu na WCB, atamsaidia. Kama naye baadaye atavimba, kwa sababu akiwaga na vichenji chenji vishilingi wanabadilika, wanavimba. Lakini hata wakivimba Diamond atabaki kwa Diamond.
Unaizungumzaje so far comment ya Romy Jones? Alicomment kwamba Diamond anawasaidia watu, mwisho wa siku anawakataa. Hii kwako wewe unaiwekaje?
Yule ni ndugu mtu, inamuuma kuona ndugu yake anasaidia watu, lakini mwisho wa siku wanacho nini mrudishia ndugu yao, wanamrudishia vitu tofauti, wa matusi, dharau, inamuuma yeye kama yeye. Hata si wenyewe mashabiki wa Diamond inatuuma, lakini tutafanyaje? Lazima tusaidie. Lazima tusaidie.
Okay, sawa ARISTOTE. Kumekuwa kumesemekana kwamba Barnaba anaweza akasaini chini ya lebo ya WCB, japokuwa yeye mwenyewe alitoa maelezo kwamba haoni kwamba ni nafasi sasa hivi kujiunga WCB, ila anaweza akaisaidia WCB katika kupromote wasanii wapya ambao wako mtaani wanahitaji kufika sehemu fulani. Wewe hapo kama mtu ambaye ni mwanafamilia wa WCB ambao unaona Barnaba leo hii ametangazwa kuwa mwanafamilia wa WCB, akitangazwa kama msanii wa WCB, unafikiri kwamba anaweza akaleta mchango kwenye lebo ya WCB?
Ataleta mchango kwa sababu Barnaba anajua kuimba. Na kitu naweza nikakwambia, nakwambiaje? Diamond au WCB au Wasafi wakimhitaji Barnaba, wampe mkataba labda wao msanii wa WCB, Barnaba hawezi kuchomoa. Tunatoa ni pesa bro, sio maneno. Tunatoa ni pesa. Wale wote unaona wamejiunga na WCB ni pesa. Hamna maneno. Kuna mtu anayekataa pesa? Ni pesa. Kipewa fungo la maana, tuna mkataba wetu. Sisi tuna mkataba wetu. Ukiendana na mkataba wetu tunakupa mpunga. Baadaye ukizingua tupe pesa zetu. Kwa sababu ni pesa tunakuwa tumefanya nini, tumeinvest. Sijui unanielewa, ni biashara bro.
Sawa, twende mbali kidogo ARISTOTE, tumeona kuna hamahama kidogo WCB.
Yes.
Of course ametoka Harmonize, hii tena sio story, watu shaizoea. Ametoka sasa hivi Rayvanny, inaelezwa. Hii situation hamuoni kama nyie kama team WCB inaweza kafika wakati mkayumbishwa na lebo ikafa?
Haiwezi ikafa. Haiwezi ikafa. Wale wametoka, wamejiongeza, wameona wamekuwa, wamejiongeza, wanatakiwa wafanye yao. Siku zote ndio ilivyo, siku zote. Huwezi kukaa na mtu miaka yote mpaka ukazeeka. Kama mtoto amejiona kama amekuwa, anaamua atoke, umetoka umejipanga. Kwenye kutoka sio tatizo. Unatoka umejipanga. Unaweza katoka ujue, yani ikumbukwe tu. Ikumbukwe Yeye Rayvanny hana mashabiki, mashabiki ni wa WCB. Kwa hiyo unapotoka WCB wewe umejipanga, unatoka empty. ARISTOTE, unatoka empty. Kwa hiyo kama hujajipanga una lose control, lazima udrop.
Kwa nini kila anayetoka anatoka kwa
Okay, sawa.
Kwa
ubaya?
Eh?
Kwa nini kila anayetoka anatoka kwa ubaya?
Rayvanny hapo.
Maneno yamekuwa mengi.
Yaani sio kama wanatoka kwa ubaya. Kinachoonyesha kama nyie anatoka kwa ubaya ni kwa sababu ikishafika kwenye pointi ya mkataba, rudisha pesa. Kwa hiyo unapotoka si kuna pesa watu wameinvest kwako, lazima urudishe pesa. Ukishadaiwa sasa siku zote unajua, yani ukitaka kuonekana mtu sio dai cha kwako. Ukishadaiwa unaonekana fulani sio, wakuachie pesa.
ARISTOTE, hapo kwa Rayvanny unasema kwamba hana mashabiki, ni mashabiki wa WCB. Lakini tumeona akipiga show Songea juzi hapo Chamazi na watu wamesimama mashabiki wameshangilia wale.
Yes. Nguvu ya soda bro, nguvu ya soda. Huu ni mwanzo tu, huu ni mwanzo bro. Huu ni mwanzo. Subiri uone game inavyoenda.
Okay.
Subiri uone game inavyoenda.
Unafikiri ndio kupotea kwake huko?
Yani inaweza kwa, yani inatakiwa kuna mambo mawili, anaweza akapotea, anaweza akawin wala akapotea kabisa. Kwa sijui unanielewa? Cha msingi yeye Rayvanny, watu wa WCB aishi nao vizuri, mashabiki aishi nao vizuri, asitafute kumprovoke kwa sababu Rayvanny anachokifanya anamprovoke Diamond ili waweze kuwa na yale mabishano ili mwisho wa siku aendelee kutrend. Diamond akili nyingi hawezi kumpa hiyo attention. Hawezi kumpa hiyo attention. Atamprovoke Diamond lakini hawezi kumjibu chochote.
Ila
Na kama Diamond anakumute hakujibu chochote ndio una drop.
hatukumuona akimsema mtandaoni Rayvanny, hatukuona labda akiposti vibaya kumzungumza.
Nani? Hayo ni hivi vitu ni vitu vya chini kwa chini. Uliwahi kuona Diamond akamsema mtandaoni?
Okay. Kwa hiyo inawezekana kuna vita inaendelea kimya kimya, hatuifahamu.
Okay,
Wewe ndio unaijua, lakini nataka nikwambie tu, yani unapotoka WCB huo umejipanga, usikurupuke. Ukikurupuka una drop bro. Ile ndio WCB.
okay, sawa. Sawa, ARISTOTE, naomba nikuulize swali kidogo. Wewe umekuwa ukiishi na mastaa vizuri sana, unaoita mabosi zako. Diamond unamuita bosi, Irene Uwoya unamuita bosi.
Yes. Yes.
Inapofika stage bosi wako anakutana na situation fulani kwenye maisha yake ambayo inamstressisha, wewe kama mtu wake wa karibu huwa unachukua hatua gani?
By the way, naomba niongezee hapo
Kama situation gani? Hebu nyosha maelezo kwa sababu naona kama unanivuruga. Situation gani?
Unafahamu nini ambacho kinaendelea?
No, be free, be free.
Issue ya
Wewe ni mwandishi wa habari, uliza swali ili niweze kukujibu.
videos ambazo zimesambaa na kusemekana kwamba, japokuwa haina uhakika juu ya hilo, kwamba ni za Irene Uwoya. Wewe kama mtu wake wa karibu, alikuwa katika situation gani wakati zile video zinasambaa mitandaoni?
Zimesambaa kwenye page ya nani?
Kwenye app
Una
Kwenye app ya nani?
ya Mange Kimambi.
Mange Kimambi.
Naomba unifungulie, ukiona nakupa $100. Ukinionyesha, yaani ukinionyesha yupo kwenye app nakupa $100.
sawa.
Ukinionyesha kwenye page ya Instagram nakupa $100. Naomba unifungulie.
Ndio kazi ya bosi.
Mimi sijaona. Mimi sijaona chochote, wewe ndio umeona.
By the way, ARISTOTE, before uliposti siku moja mnakula bata, mkawaambia watu kwamba bwana waini kwenye app alini kachafua hali ya hewa. Baadaye ikaonekana kuna video zile zimetoka.
Yale ni maneno tu. Kwani kwenye app kuna nini? Mimi sijui kama kuna chochote.
Na watu wanasema kwamba wewe pengine ndio umezivujisha.
Nionesheni, si mna simu.
Mbona kama hujui?
Eh?
Mbona kama ukuoni?
Sijui chochote, nionesheni, si mna simu. Nionesheni hiyo hapo au Instagram, nionesheni hiyo page iko wapi?
Okay, Mange
Nionesheni nione na mimi niweze kushuhudia, sijaona chochote bro.
aliposti ile video yako ukisema kwamba kuna siku pengine itavuja video ya Uwoya.
Hebu nionyeshe alipoposti.
Nisikize kwanza. Baada ya kuposti kwenye page ipo, baada ya kuposti Mange, tukaona comment yako umesema komesha kwenye page yake, ARISTOTE
Nionyeshe alipoposti, unajua kuna vitu vingine ameposti wapi? Naomba kuona, naomba kuona.
Page yake sasa hivi haipo.
ulicomment kwenye post.
Naomba kuona hiyo page, naomba kuona, mnanivuruga, nionyeshe nani kaposti?
Tumeona comment yako ukisema kwamba komesha Mange, hapo Mange aliposti ukacomment.
Naomba kuona ameposti wapi?
Kwa hiyo watu ARISTOTE kama vile wanakosa imani na wewe.
Wapi?
Tumeona comment yako kwa Mange.
Wanaona kama wewe ndio unatuma matukio.
Unajua nyinyi mnaongea vitu lakini hamna ushahidi. Nionesheni ushahidi ameposti wapi?
Page haipo. Page ime
Sasa kama ipo ameposti wapi?
hivi sina
Waandishi unazingua bana. Hebu nionesheni ameposti wapi?
alipost wakati ambapo.
ARISTOTE, mtakaa sana vikao.
Asante sana ARISTOTE, usiku mwema.
Mtakaa sana vikao.